Wengi maboma wengi wanalilia juu ya sasa ya mandovu.
Huku joto la kisiasa likiendelea kutanda nchini, mawaziri wa serikali kuu wameendelea kuwa mstari wa mbele kuendeleza siasa katika majukwaa mbalimbali. Waziri wa utumishi wa umma na mipango maalum Geoffrey Ruku akiendeleza siasa katika hafla moja kaunti ya Kilifi. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa jengo la shule ya msingi ya Mbwaka katika eneo bunge la Rabai kaunti ya Kilifi, Ruku ameendelea kukipigia debe chama cha UDA huku akimsuta aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na vyama vya upinzani kwa kuendeleza siasa za ukabila. Viongozi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo ikiwemo naibu kiranja wa walio wengi bungeni Owen Baya pamoja na mbunge wa Rabai Kenga Mupe aliyehama chama cha PAA hivi majuzi na kujiunga na UDA wameendeleza kampeni za kupigia debe chama cha UDA katika eneo la Rabai, inaonekana kama ngome ya chama cha ODM.
Anakaribishwa rasmi. Waziri wetu na Owen Baya, sisi wakazi wa Rabai tumefanya maamuzi kipindi hichi, sisi tuko ndani ya chama cha serikali na chama cha UDA. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si nyinyi mlinituma bunge na chama cha PAA? Niwaambie nisiwaambie? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wakati mimi nilikuwa pale bungeni na chama cha PAA, kumbe nilikuwa nimeingia kwa serikali na mlango wa nyuma.
Nataka nimshukuru huyu Apewe kwa msimamo ambao amechukua kwamba yeye anataka kubaki ndani ya serikali. Serikali ni kubwa sana, na hapa Rabai kuna vijana wengi ambao wangesaidika katika serikali. Hii Rabai iko na kina mama wengi ambao wangesaidika katika serikali, lakini kwa miaka mingi sana sisi tumekuwa nje ya nini? Ya serikali. Lakini sasa kwa maamuzi ya huyu Apewe, nataka kusema kwamba sasa Rabai itakuwa ndani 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 ya nini? Ya serikali.
Kwa hivyo jamani, watu ya Pwani, watu ya Kilifi, wa Lamu, wa Mombasa, wa Tana River, msindanganywe na mtu ambaye anapiga kelele mingi sana. Akipiga kelele mnaweza fikiria ati yako na kura. Ana kura yoyote. Mpaka kiti ya MCA, chama ya UDA ilifagia zote pale Mbeere North juzi tarehe 26.
Serikali imepa